Nialike viongozi wengine. Kwanza nakubaliana na huyu Mheshimiwa Godana kwa sababu juzi tukiwa mazishi mlisikia rais akisema aliongea na baba siku ya Jumanne akiwa Malindi na akamwambia anakuja kumuona. Hiyo Jumanne asubuhi Mheshimiwa kiongozi wetu kaimu Daktari Oburu Odinga, mimi nilikuwa na baba pale Malindi baada ya kung'ang'ana kupata ndege kutoka Ujerumani. Ilipofika, kauli yake ya mwisho, tulikaa naye dakika 40 na akanambia, mi naenda safari, lakini nikirudi nitakujoin, lakini wewe ng'ang'ana na Magarini uhakikishe Kombe amerudi. Bahati mbaya alirudi kwa sanduku, lakini nimesema kauli ile ya mwisho alinipa, nitang'ang'ana hapa Magarini mpaka tuhakikishe Kombe amefanya nini, anarudi. Kwa hivyo hizi siku zijazo, hawa wageni wakimaliza na mimi kesho mikutano mingine miwili, mimi Jumatano nitarudi hapa Magarini, sitoki mpaka kura zihesabiwe hapa. Mmekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, huyu Kombe tumekuwa na yeye bunge tukiwa na Governor Gladys Wanga na nani mwingine tulikuwa naye wakati huo, Abdul Samad. Kwa hivyo tukiwa hapa tunamjua Kombe pia ni mtu aina gani. Na nilipoingia gavana, mradi wa kwanza tulifanya wa maji hapa Magarini ni kutoka pale Gongoni mpaka Marereni, kilomita 6 za pipe mpya Mamburui, kilomita 6 mpya za pipe Gongoni. Phase 2 ya pale tumemaliza sasa kilomita 3 kwenda Kadzandani. Hata kama tuna uhaba wa maji saa hii, lakini saa ile maji yatarudi, iko mifereji ya kupeleka maji kwa wananchi. Tumeweka miradi mingi hapa na Kombe. Kuna program hapa ya Galukani tulimaliza, deputy wangu akaja kupeana title deed. Kuna ingine inaendelea hapa Pumwani. Kuna Pumwani, kuna Kapupuni na ile ingine inaitwa nini Kombe? Masheheni settlement scheme ambazo zinaendelea, moja imepungua pesa kidogo, tutaongeza iendelee, zote ziko hapa Bomani. Kwa hivyo kuna miradi mingi tunafanya hapa kama team sisi na Kombe. Hata hapa nitarudi tena next week kama vitanda viko tayari vya inaitwa nini girls, Galana Girls, tuje tuwapatie na magodoro ili wasichana wetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Hapa juu mwaka ujao, mwaka wa fedha mwaka ujao, hapa juu milimani Magarini tutajenga tangi la lita milioni 5 la maji. Tumeanza moja kule Mtepeni, karibu inaisha. Tumeanza 2.5 milioni kilomita nini lita pale Rabai. Ya tatu inajengwa hapa Magarini. Na pale Ngomeni tushajenga tanki ya maji, japokuwa si kubwa kama hizo. Kwa hivyo tukiwa hapa, nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Magarini. Na hapa Magarini mimi toka niingie governor nimefanya vitu mingi sana. Ukienda pale Marafa kulikuwa kumejengwa hospitali haijamalizika vizuri na haifanyi kazi. Leo mko na hospitali hapa Marafa, ukweli ama urongo? Na hivi karibuni nitawekea pia mbali ya x-ray, nitawekea CT scan. Mwe mnaenda hapa badala kwenda Kilifi na Malindi. Pale Marafa town kulikuwa kunakaa kama kijijini, si ndio? Sasa hii kuna imekuwa town ama haijakuwa town? Pale Gongoni tumemaliza kuweka kabro juzi na tuko na pesa ya hospitali hapo. Hospitali hapa nyingine ya Mjanaheri tumeweka pesa pia inapanuliwa. Pale kunaitwaje kutoka pale Baricho mpaka Dakacha nimeweka maji 62 million. Hiyo ya huko imetugharimu milioni 140 ya Gongoni. Tumeweka maji Chamari ambako hawajakunywa maji toka wazaliwe, leo wako na maji, na sasa tulitoa pesa tumepatia Rerex, tunapeleka stima mpaka Chamari hapa kule kwa Wata. Nimeanza pale kona ya Fundisa, kona ya Fundisa kwenda kwa kina Gavana Kingi, tayari nimefikisha kilomita 4 ya lami, naenda mpaka Ramada, halafu Rais alisema atachukua Ramada mpaka Kamale. Hapa junction ya Marafa pale kunaitwaje Kombe kwenda Garashi, Kibaoni kwenda Garashi, tayari mkandarasi tumepata, naanza kuweka lami kutoka Kibaoni cha Marafa mpaka Garashi, na nitakuja kuanzisha huo mradi hivi karibuni. Juzi kulikuwa na shida barabara kutoka hapa Mjanaheri mpaka Ngomeni. Nikatafuta wafadhili, mmoja akiwa Brigadier Shimote wa Kenya Navy. Nikaleta mashini zote za kaunti hapa. Japokuwa ni barabara ya serikali ya kitaifa, tumeikarabati sasa inapitika. Na juzi Alhamisi nilikuwa na mkutano na balozi mpya wa Italy wa hapa Kenya, na tumekubaliana Mungu akipenda, anangojea apeleke makaratasi kwa rais pale State House, akimaliza tuje tuanzishe rasmi lami ya kutoka Mjanaheri mpaka Ngomeni madukani. Kwa hivyo nikija hapa nikiwaambia tumpigie Kombe, siji kwa sababu tunataka kuwahadaa. Nafanya kazi na yeye, na mimi sikuwa na tabu na kiongozi yote mwingine hapa, lakini nataka leo nitoe ushuhuda hapa, kwa sababu hata hawa walio hapa wote hawakuwa hapo. Secretary General hakuwako, Abdul Samad hakuwako, chama ni wa chama hakuwako, acting party leader wetu hakuwako. Watu wanne tulikaa kwa mkutano wa kupanga vile Kombe atafanya by election hapa, na nikaitwa Kilifi mbio mbio na baba, akaniambia nakutaka uwe Nairobi saa 10. Nilipofika nikaitwa pale State House ya Nairobi. Nilikaa pale masaa tukingoja, kulikuwa na mazishi siku hiyo ya baba ya Ichung'wah. I remember very well. Tukakaa pale watu wanne, marehemu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, mimi gavana wa Kilifi, rais wa Kenya na Junet Mohamed. Tukakaa mpaka saa 3:30 ya usiku kujadiliana vile tutafanya by election, sio ya Magarini peke yake, lakini hata zile zingine zinafanyika Kenya, ambako chama cha ODM kiliondoa candidate wake ikawachia UDA waendelee na candidate. Na tukakubaliana na Mheshimiwa Raila na rais kwamba pia Magarini vile vile hao pia warudishe mkono, kwa sababu tuna muungano wa kikazi, pia watoe candidates wao, abaki Kombe peke yake, si ndio? Mkutano wa pili tukafanya Mombasa tukiwa na Samad, ilikuwa kweli ile ya candidate hapa, tukiwa na huyu Abdul Samad, Waziri Joho, Waziri Mvurya, Rais Owen Baya na wengine. Tukaita kijana anaitwa Stanley kwa meza na akaupewa mashauri na rais kwamba wewe ni wa UDA, tumemwomba Mung'aro akutafutie kibarua hapa. Wakati huo nimechukua waziri wa barabara wa county Catherine Kenga ambaye anatoka hapa kwenu kuwa speaker wa County Assembly ya Kilifi. Tukamwambia achukue hiyo kazi hiyo ili Magarini itafaidika viti vingapi? Viwili. Akaambiwa na rais, kama hiyo ya Mung'aro hupendi, nitakupatia kazi hapa kwa ofisi yangu pia, ili tuwe timu moja ya Magarini. Lakini ndugu yetu alikuwa na msimamo wake tofauti. Wewe angalia, angekubali sasa tungekuwa na Michael Kingi, commissioner wa SRC. Tungelikuwa na Stanley kiti chengine. Tungelikuwa na Kombe ameshinda tarehe 27 pia kiti. Viti vitatu vya wapi? Magarini. Nani amepata? Sasa mkianza kutukoroga hapo katikati, hata haiwezekani sijui nini, basi si watu wa Kilifi, hasa huku Magarini, ile tabu tumekuwa nazo Mamburui za mashamba na kila mahali. Basi tu hatuna chama hata DCP. Mwajua wenye DCP nyinyi? Watu wa pwani mwajua watu wa DCP? Toka tupate uhuru mwajua kazi yao hapa pwani? Hao tena si mambo ya ukabila, ni kweli wa mambo yaliyotupata kama jamii ya pwani, hasa swala la ardhi. Kwa hivyo mimi nataka tuambie jamani, sisi tunajua ni nani, hatujui ni nani atakuwa wa pili ama watatu, lakini tunajua atakayekuwa mbunge wa Kilifi tarehe 27 mwezi huu ni Harris Magarini, ni Harrison Garama Kombe, na alama yake ni nini? Ningeongea maneno mengi yale tumefanya hii Magarini toka niingie ofisi, lakini kwa sababu tuko wengi tunaongea, hapa ndio tumalize tuende pia tutakuwa Gongoni. Nichukue fursa hii niwaulize tena watu wa Bomani kwa unyenyekevu, na nimesema nitarudi tena hapa Bomani. Mbali ya mkutano wa hadhara nitakuwa na vikao vidogo vidogo. Kuna marafiki zangu wengine hapa pia we Kombe wamekuhepa, lakini nimesema lazima warudi kwa line. Kwa hivyo nitarudi hapa Jumatano nipangane na nyinyi, tukubaliane, tumsaidie Kombe ili arudi hii nafasi. Hii muda uliobaki hatuwezi kubadilisha. Na kama mnataka kujua mfano mzuri, angalieni hapa Malindi. By election ilipokuja, Willy Mtengo aliingia kwa muda gani? Mwaka mmoja na nusu, si ndio? Sasa unaona, maskini hakuweza pata time ya kutosha kufanya kazi, wakamtoa. Sasa amekitafuta hicho kiti akijaingiliana. Mungu atamjalia siku moja, lakini huyu Kombe msaidieni amalize huu muda umebaki tafadhalini. Kwa hivyo watu wa Magarini hapa, Magarini sub county na hapa Bomani, mimi kama gavana wenu nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 27 tuamke asubuhi, tushirikiane, tutawasaidia wale ambao hawawezi kutembea, tuhakikishe kwamba mmeenda vituoni. Na alama ni nini? Alama tumesema ni nini? Basi wacha nione kwa mkono kwa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe, watu wa Magarini wa Kombe, asanteni sana. Mungu awabariki. Tuendelea kushirikiana mpaka Kombe akuwe mbunge tarehe 27. Nichukue fursa hii kwa heshima yenu watu wa Magarini, nimwalike sasa katibu mkuu wa chama cha ODM Edward Sifuna, seneta wa Nairobi.
Hapana leta mchanganyiko.